Yeah, this is Soccer Time, one of our best moment. Tulikutana na Pogba aka Jude. Bwana Jude, nasemaje bwana?
Salama.
Kwema?
Haki sasa.
Labda wasiokujua kujue zaidi kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Idi Masudi, almaarufu zaidi wanajua jina la Pogba, lakini kwa sababu wanaita Jude.
Masudi, Masudi, wewe ni Muislamu?
Yeah, mimi Muislamu.
Oh, hivi challenge gani unazozipata sasa hivi? Kwa sababu mnafunga, afu tena mazoezi usitoshe.
Challenge ambayo naipata sasa hivi
Kwenye upande wa kufunga wa Ramadhani yani.
Kwa sasa hivi bado haijasumbua sana kwa sababu bado tungali mwanzo, kwa hiyo haijakuwa na usumbufu sana zaidi.
Kwani kuna utofauti gani mwanzo na hapo katikati?
Tofauti wake ni ile tu ukienda mazoezini, ushazoea ukitoka mazoezini unatumia msosi, lakini sasa hivi unatoka ukienda unatulia mpaka jioni ndio unapata msosi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inanisumbua sana.
Alright. Ah, pole sana. Pole pole pole.
Asante sana.
Hivi mazoezi unapiga?
Nimeanza zoezi tangia tumecheza final, nimeanza zoezi leo asubuhi na timu yangu.
Mazoezi leo. Ni timu mzima ama wewe ndio ulianza leo?
Hamna timu yote.
Okay. Right, leo na maswali zaidi ya matatu nitakwenda kuongea na Bwana Masudi au nitakwenda kumuuliza Bwana Masudi aka Jude. Bwana, labda tuanze kwenye career ya soka. Ulianza kucheza mpira kipindi gani na ulikuwa na miaka mingapi?
Kiukweli nimeanza kucheza mpira kitambo sana. Sijui naweza nikasema miaka mingapi kwa sababu nimeanza kucheza mpira wa kibamba, sijui kama mnaofahamu.
Kibamba unajulikana.
Ndio nilianza kule, kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Mnamo nchi gani?
Ah?
Nchi gani?
Nilianza kucheza mpira niko Kongo.
Kongo. Okay.
Bwari kule ndo nyumbani bana.
Ubwari. Wewe ni Mbwari?
Ah, mimi Mbwari bana, mtu Yeah.
Ah, unyama unyama sana. Kwenye career yako ushatoa ubingwa mara ngapi na timu tofauti tofauti zile kubwa ambazo zinajulikana watu sana kivi?
Humu Malawi ama nje?
Kongo, yaani fasi wote uliochezaga boli.
Kiukweli Kongo nilitoka nilikuwa sijakuwa sana kimpira zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mpira nimekuja kumaliza sana kisoka ni humu, na kipindi nimefika humu timu ambayo nimecheza kwa muda mrefu ni Kalembelembe. I think sasa nikahesabia ni mara ngapi, lakini tumeshachukua ubingwa mara nyingi sana.
Labda unaweza taja kwa numbers kama vile ngapi?
Inaweza kafika hata sita hivi.
Sita.
Sita, saba.
Mchango wako ukiwemo ndani.
Yes.
Alright. Hivi kwa sasa una magoli ngapi? Career goals.
Ah, unajua hali ya Afrika tatizo sana kujua magoli ambayo niko nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo I think hii labda kitu ambacho naweza nikiongea hapa, mchipiko wa season ambayo imeisha ndio nilimaliza na goli 7.
Goli 7.
Yeah.
Chipiku ya last season ya last of last season.
Last season hii imeisha mpaka tunaingia Premier League.
Chipiku ucheza game ngapi?
Nilicheza game sikumbuki mazi kwa nyingi sana.
Almost kama zote ulicheza.
Kama zote. I think game ambayo nilikosa ni ya Sivo hapa ya mwisho mwisho tu hapo ndio
Kwani walikuwa wanatangaza man of the game kwenye game?
Kwenye game ndio walikuwa wanatangaza.
Ulitoka mara ngapi kwa hizo game ambazo ulicheza?
Sikubahatika.
Oh, hata moja?
Yeah, sikubahatika kabisa.
Yeah, pole sana, next time utafanya vizuri.
Yeah, inshallah.
Yeah, of course, Bwana Pogba alisema tu kwamba mambo ya soka career yake umeisikia vizuri, na tunarudi upande wa apart from soka, kitu gani unajishughulisha sana nchini kambini?
Kitu ambacho hamna, sina tofauti na football.
Kweli.
Ndio kitu ambacho nakitegemea sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kinanipushi sana katika mahitaji yangu madogo madogo.
Okay. Labda tukutarajie kuwa nani miaka 5 baadaye ijayo kwenye hiki season yako ya football?
I think tumuombe Mwenyezi Mungu ndo ambaye anajua kesho, kwa sababu anaweza nikaongea leo afu kesho akaja kwa mengine. Kwa hiyo siwezi kuwa mwingi sana kuongea.
Okay.
Lakini Mungu mwenyewe ndo anapanga ambacho kinakuja kesho, so lakini nina imani Mwenyezi Mungu atasaidia mambo mazuri yanakuja kwa mbele.
Inshallah, inshallah. God bless.
Yeah.
After Chipiku, nisikia Chimbiano libebaga kombe.
Yeah.
Yeah, after part tusikiaga rumors sijui Pogba anatafuta ile timu, sijui ile swala ulichukuliaje wewe?
Of course sasa nikaongelea Chimbia vibaya, lakini kwanza ni wa champion kwa sababu tuliweza cheza nao mara pili home na away. Home tulidrawn, lakini kwao walitufunga 1-0.
Score, okay.
I think Chimbia ni timu nzuri, lakini movement ya kwao gisi niliona hapa zendana na mimi, kwa hiyo niliweza cancel ile deal na kocha ambaye alikuwa akinitafuta anatafutia sasa hivi Mozambique, kwa hiyo nikaona haina maana mimi kwenda kule, nikaona ni relax.
Kwa hiyo tuseme kwamba kocha angebaki pale ungeenda, au kwa mfano ulichukulia timu ni ndogo au vipi? Sababu ni timu ya nje.
Okay, ni timu ya nje, lakini I think wewe mwenyewe unajua wa nje wa Malawi wanakuagaje, so niliona timu iko down sana, lakini champion, but the way gisi mnajisikia na the way gisi nakuwa na touch ball huko na kule, niliona Utofauti huko mwingi sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaona nikazima ile deal, nikamwambia no, sintoenda popote.
Ulipotezea hela hiyo.
Yani nikausha.
Mchongo wa pesa mwanangu.
Wa.
Yeah, by the way, apart from Chipiku, ni ligi gani ambayo waga unapata challenge sana? Tuachane na mambo ya Chipiku, hizi ligi za nje I mean. Tuje humu ndani kambini.
Ah, ligi za humu ni ligi ambazo nishazizoea malgre unajua hakuna player ambaye anakuwa perform kila game vizuri, lakini ligi ya humu ni ligi ya nyumbani, alafu ni ligi ambayo nimeshaizoea sana. Kwa hiyo challenge waga inakuwa zipo, lakini sio kivile sana, kwa hiyo nachukua kawaida.
Labda tuje kwenye upande wa ranking hapa, maplayer wote wanaocheza sijui Super League, sijui anacheza Blantyre, sijui anacheza wapi. Hivi unaweza ukatupatia ile first 11 yako wewe, na mimi napendaga nicheza na mchezaji fulani, sijui kutoka Talent, Kalembelembe, Madrid, mambo kama hayo.
Ah, watu ambao nilikuwa napenda sana kucheza nao sasa hivi kumekuja chipukizi, kumekuja chipukizi, lakini nitajitahidi.
Sasa hivi
Namba Rama.
golini tunaenda na nani pale? Rama. Anacheza Ikaya?
Ah, anacheza Cricket, yeah.
Ikaya au Creek? Yeah. Namba 2.
Namba 2 kwa sasa hivi nitamtia pale Jema.
Jema anacheza Kalembelembe. Namba 3.
Mchezaji kama namba 3 nitamtia pale Fanuel Baruani.
Fanu Baruani. Kuna Duse.
Mchezaji wa Kalembe. Eh, najua, lakini ziwindi.
Okay. Namba 4.
Namba 4 nitamtia Antonio.
Antonio Badere.
Anthony Badere.
Namba 5.
Isa.
Isa. Namba 6.
Namba 6. Ah! Hey. Ah, bana. Namba 6 nitamtia Sivi.
Sivi. Anacheza Young Talent, Young Soccer.
Eh, ule wa Young Soccer, yeah.
Alright. Namba 7.
Namba 7.
Kuna Spria, kuna Ben, kuna Vava, kuna ni wengi, ni wengi.
Wachezaji wengi. Ni wengi, so namba 7, namba 7, namba 7. Oh, goodness. My goodness. Namba 7. Namba 7 nitamtia Pati.
Namba 7. Patrick Mpanzu.
Patrick Mpanzu, yes.
Okay. Namba 8.
Namba 8. Mimi.
Wewe. Okay. Namba 9.
Namba 9, namba 9 tu. Namba 9.
Namba 9.
Namba 9.
Kuna Haaland, kuna Beni pia, kuna Patrick Mpanzu, kuna Malis, kuna Chris Lumaki, kuna Lwax Thomas.
Okay, namba 9 nitamtia Lwax. Yeah.
Namba 9, namba 10.
Namba 10 tuko pale na Sami Kidira.
Sami Kidira. Namba 11.
Kuna moja nitamalizia na Ben.
Ben Manda. By the way, this ndio ilikuwa first 11 ya Pogba aka Jude ya kambi right now kiupande wake. Akusema tu kwamba ndo walitangaza no. Kivyake waga anapenda acheze na wao wachezaji kwenye first 11. Tukija kwenye masuala ya soka, unajua humu kambini tumeshapata challenge kubwa sana kuhusu haya maligi, mara yanaanza like especially haya matimu, so hii ya tournament ya Amazon ilikuwa better that. Kwa hiyo unaona tofauti gani wa hizi za matimu na zone, kuko tofauti gani
Utofauti ambao uko, kuna kitu ambacho kinaitwa kwanza upendo. Yeah.
kwenye timu au kwenye hii ma tournament ya zone?
Naongelea kifootball kwanza huko mkambi, kwa sababu kivi tunakuwa kwenye club wachezaji tunakuwa na beef fulani fulani ambazo ziko tofauti sana.
Okay.
Lakini tukiwa kwenye tuseme national team ya Amazon kunakuwa na ule umoja na upendo.
National team selected. Yeah.
Hata unakutana wazee ambao walikuwa waongei, lakini kupitia ile national team wanakuwa mfano wanaongea.
Wanaongea
Kwa hiyo kuna upendo fulani ambao unakuwa ndani yake. Ndio tofauti ambao nimeuona.
utofauti. Yaani kwenye timu zenu zile like yale mambo ya beef yanakuwaga sana ndani ndani,
Yeah. Yeah, beef zinakuwa kwa sababu unajikuta hawezi kucheza timu moja tuseme like player wa Future na Kalembe, I think kila mtu anajua player wa Future na Kalembelembe ni mabifu ambao wanakuwa tukifika kwenye football.
kawaida hiyo.
Kwa hiyo hata ligi ya zone kipindi mpaka isi imefikia hatua nzuri hivi kwa sababu ni ya Amazon, lakini ingekuwa ya maklabu mpaka sasa kama isingeisha, ingekuwa na mavurugo sana, labda wengine wangefika kwenye uwanja, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alitia zone, kila kitu kinafika. Kuna upendo ndani yake unakuwa uko pale.
Pale.
Yeah.
Yeah, kwenye soka una malengo gani na mpira sasa hivi? Naona kama age inaenda mwanangu. Unajua tena wenzetu waga anakimbilia age. Akitaka kusaini player wanaangalia age ya player then wanamsaini kwenye timu.
Ah, tuta edit miaka, haina tatizo.
Tutaedit miaka.
Of course mimi nina ndoto kubwa sana za kucheza football, lakini timu kubwa na sio hapa.
Timu kubwa.
I think kwa kipindi fulani tucheza na Big Bullet, Ilikuwa marumors rumors nini.
Nyasa Big Bullet ya Malawi.
Yeah, sema ndo kama hivyo, kipindi Mungu hajapanga kitu, wewe mwanadamu unaweza kuwa unapanga ile kitu, lakini kabla Mungu hajafikia ile hatua ya kusema huyu mtu afikie hapa, hata hauwezi ukatoboa.
Utoboi.
Kwa hiyo na malengo ya kabambi sana kwenye football, sema tu ndio hivyo, age inaenda, lakini tutapiganisha hata angalau hata Super League ya Malawi next season inshallah, Mungu akiweka wepesi, hatuweze kufikia kule, tusikalie huku huku chini chini.
This is very good. Yeah, at this point tunamaliza interview yetu na P aka Jude Bellingham. Kwa hiyo next up, usisahau kufollow Revolution Media. We are together, all the best.